Yes, bana, Pamba Media Day haijakamilika leo tarehe 29 bila kuzungumza na semaji la boli Moses William. Inawezekana ndani ya kikosi cha Pamba Jiji chote huyu ndo ana mengi ya kuzungumza na anaweza kuzungumzia kila eneo la wachezaji na maeneo mengine. Tukataka kupiga naye story kuhusiana na maandalizi ya mechi ya Keni, lakini pia kuna vitu vingi vya kuzungumza naye ndani ya kikosi cha Pamba Jiji. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, semaji la boli Moses William huyo hapa, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Moses William, wakati mwingine tena kwenye Pamba Media Day. Leo ni siku nyingine. Ndani ya mwezi umefanya Pamba Media Day mbili, eh? Ile nakumbuka ilikuwa tarehe 8. Kwa nini?
Yeah, ni kikanuni kila mwezi mnatakiwa mfanye mara moja. Kwa hiyo mwezi ule wa nyuma kutokana na tulikuwa ugenini, changamoto za hapa na pale, kwa hiyo hatukuweza kufanya kule. Kwa hiyo ule mwezi tukaihamishia mwezi huu. Kwa hiyo kikanuni pia mwezi huu sisi ndo tarehe 29. Kwa hiyo ndo ile unaona tumefanya. Kwa hiyo moja ilikuwa ya mwezi ule, moja ya mwezi huu. Yeah.
Sasa tuzungumze kuhusiana na maandalizi ya mechi dhidi ya Ken Gold. Mechi mbili zilizopita, licha kwamba mmeondoka na alama tatu, lakini kiwango kimeonekana kuendelea kuimarika kwenye hizi mechi mbili. Mechi dhidi ya Ken mnaingia vipi?
Yeah, kwanza tunalishukuru benchi letu la ufundi chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya, amefanya kazi kubwa sana. Hajaingiza wachezaji wapya na wachezaji wale wale, lakini unaona spirit ya wachezaji ni kubwa, commitment iko vizuri, lakini pia tactical discipline ya wachezaji iko kwa asilimia 90 na kuendelea. Kwa hiyo amefanya kazi nzito na kubwa ambayo kila mtu ambaye anakuja kiwanjani akija anasema yes, pale kuna timu ipo, pale kuna mwalimu anafanya kazi. Kwa hiyo kiukweli kongole kwa benchi la ufundi, lakini pia pongezi kwa wachezaji kwa utayari wao kwa kumpokea mwalimu kwa muda mchache na kutoa kile ambacho amekuwa akikihitaji. Ni ukweli sisi wenyewe tukikaa tunasema yes, tunakoelekea sasa ni pazuri tofauti na ambapo tulikuwa. So tunaamini kwa mwenendo ambao upo tunavyoenda, tunaamini tutafanya vizuri. Mechi inayofuata, yes, dhidi ya Ken Gold, mechi ngumu kwa sababu mbili. Moja ni mazingira ya alama tuliokuwepo nao sisi pamoja na wao kwa maana ya position wise, lakini la pili ni ushindani wetu kati ya sisi pamoja na Ken Gold. Kwenye msimu uliopita tukiwa championship wote tumekutana mara tatu. Tumeshinda mechi moja, sare mbili. Kwa hiyo mechi sisi na wao zinakuwaga ngumu. Mechi ya ligi kama unakumbuka kule kwao ilisha 2-2, kazi kubwa sana ilifanyika. Kwa hiyo huwa tunafahamu ugumu wa mchezo huo. Pamoja na yote haya ambayo nimetoka kuyazungumza, lakini mwisho wa siku hii ni mechi ambayo sisi kama klabu ya Pamba Jiji tuna mpango nayo hiyo mechi, tunazihitaji alama tatu kuelekea kwenye hiyo mechi, ndio maana sisi tunasema wameyakanyaga. Yeah, kauli mbiu kuelekea kwenye hiyo mechi ni wameyakanyaga. Yes, mechi ngumu, mechi nzito, lakini wamekuja kipindi ambacho sio kizuri kwao, ndio maana tunasema wameyakanyaga.
Bana, tuzungumzie kuhusiana na hiyo mechi.
Disemba mosi,
Unajua una mengi ya kuzungumza hapo. Mechi ni Jumapili.
Yeah.
Awali ilikuwa ni saa 8, mechi imerudi saa 12, saa 10 dakika 15 na robo.
Saa 10 na robo.
Maandalizi ya mchezo, viingilio, huo muda pia ni rafiki kiasi gani kwa mashabiki wenu?
Yeah, of course, kwanza tunaipongeza bodi ya ligi na sisi ndio timu ambayo hatujawahi kuaga na malalamiko na bodi ya ligi. Muda ambao wakitupa mwongozo wakiutoa, sisi tunasema sawa, tunaupokea, maisha yanaendelea. Mwanzo ni kweli mechi ilikuwa saa 8, lakini kwa sababu za kiuongozi, za uendeshaji huko juu wenyewe wakabadilisha kutoka muda huo kupeleka huu muda ambao wameweza kusema kwa maana saa 10 na robo. Of course kwa atmosphere ya Mwanza na sababu nyinginezo ni muda mzuri ambao tunaamini mashabiki wa Pamba watajitokeza kwa wengi kuja kuisapoti timu, sio? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Viingilio kuelekea kwenye mechi hiyo, VIP zote ni shilingi 5,000, lakini mzunguko ni shilingi 1,000 ya Kitanzania. Katika hali ya kawaida mtu kweli una mapenzi na klabu yako ushinde kuja kiwanjani kwa sababu ya shilingi 1,000 kidogo tutakushangaa. Kwa hiyo kiingilio ni rafiki, tunaamini mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wote kwa pamoja watakuja hapa tuulizane maswali ambayo hatukuweza kupewa majibu kwenye mchezo uliopita. Yeah.
Bana, naona maandalizi yanaendelea. Lakini kwenye maandalizi haya kuna wakati nikaona kama namfananisha huyo mchezaji au vipi? Kuna wachezaji wapi wapi hivi nimeona kwenye squad. Mmeshaanza maandalizi ya usajili dirisha dogo?
Kwa sasa Bwana Jacob Mlai, sisi tunajiandaa na mchezo dhidi ya Ken Gold. Akili na mawazo yako kwenye mchezo huo. Ni ukweli uyasemayo, uyaonayo, uyasikiayo, vyuma.
Vipo tayari vingine, vyuma viko vingine vinakuja, ni ukweli, ila kwa sasa hivi akili yetu na mawazo ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Wako wengi utawaona, wako wengi utawasikia. Tuvute subira, tumalize mechi ya Ken Gold na hapo dirisha muda sio mrefu litafunguliwa. Taarifa kamili rasmi utaipata, wala usiwe na shaka Bwana Jacob Mlai.
Sema ile winga mmelamba dume.
Hayuko peke yake, mitambo ipo ya kutosha. Kwa hiyo we kama umeuona tu mmoja, mitambo ipo ya kutosha. Sisi hatutaki tena utani, tuliteleza. Huu ndio muda wa kusahihisha ili tuendane na hadhi ya klabu yetu, tuendane na ambapo tunastahili kuwa.
Kwa sababu ya kuwafanya wafanye mazoezi mapema ni ili waendane na rhythm ya timu. Mmeshamalizana nao kwa ufupi?
Sisi kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza jambo lolote ambalo linahusu usajili. Muda ukifika tutaliweka wazi. Watu waendelee kuwa na subira. Subira ni ibada, unaambiwa. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Bwana Jacob Mlai, ndo huyu namba 2. Bwana Cliff ndo huyu namba 7. Watu wawe na subira, muda ukifika. Ndio maana unaona hawashiriki chochote, wanaendelea na mambo ya kimanagement. Kwa muda ukifika, mimi kama kwenye idara yangu ya habari nikapewa taarifa sasa, huyu na huyu, ili jambo limekamilika, bila shaka yote kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo watu wavumilie kidogo, tuende kwanza kwenye mchezo wetu dhidi ya Ken Gold. Mechi ikiisha wakawa wamesha yakanyaga Ken Gold, pengine mara baada ya mchezo walau tuweze tukaanza kupata mwanga nini tukiseme kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili.
Kabisa, mimi napata raha sana kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni msemaji, tena msemaji ambaye nishahusudu kwamba utafika mbali. Lakini mbali kwa ni msemaji ni kocha. Mbali kwa ni kocha ni mchambuzi. Siku nyingi hujachambua, nataka uchambue leo kitu kimoja tu. Unipo uchambuzi kidogo kwa wachezaji wetu wa kizawa hapa unavyoona. Leo nimchague nani? Deus Kaseke, unamzungumziaje huyu mchezaji? Mchezaji aina gani? Kichambuzi lakini hapa.
Kwa sasa siwezi kuchambua kuhusiana na huyo mchezaji uliyemtaja. Siwezi kuchambua. Nikipewa option nyingine sawa.
Wala sana sana, huyo ni Moses William, msemaji na boli, tumezungumza naye hapa. Amekataa kabisa masuala ya uchambuzi, ile amezungumzia klabu ya Pamba kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante. Ni VOT Media, tumechangamka au vipi? Pamba Media Day, wakati mwingine dimba la CCM Kirumba. Noma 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 noma.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.